Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala taqwa likulli khairi sababa wa baba wa maftuha wa wa'ada almuttaqina bisaadati wa jannati na'imin muqim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah المنفرد بالوحدانية الهادي إلى صراط المستقيم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه صادق الأمين. اللهم فصل وسلم عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله إنه قد فاز المتقون. فيا أيها الناس، إن الله تبارك وتعالى أمركم بالتقوى ووعدكم عليها بالثواب والأجر العظيم. ومن أسباب التقوى يقول جل سبحانه وسبحانه في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. وقال أيضا جل سبحانه وسبحانه: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. وقال أيضا جل شانه: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. أما في الحديث يقول صلى الله عليه وسلم: من الكبار شتم الرجل والديه. قالوا: يا رسول الله، هل يشتم الرجل والديه؟ قال: نعم، يسب أبا الرجل فيسب أباه، ويسب أمه ويسب أمه. متفق عليه. وقال صلى الله عليه وسلم: لا يدخل جنة قاطع. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. Watukufu wa Islam, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia swala na amani kiongozi wa daraja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatunabudisia kumshukuru Allah Mola muweza wa yote, Mola yule ambaye kwamba amejalia mimi naizungumza kuipata sifa naitwa na mimi ni Muislamu, na vile vile wewe unayenisikiliza nawe ukaipata sifa miongoni mwa sifa za kwamba tumejumuika wote tunaitwa ni Uislamu. Na sikuacha nyuma, bali vile vile nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama tukiendelea mbele, bali kuyafuatilia maombi ya wale ambao kwamba tuko nao katika darsa zetu sako kwa bako, waliomba tuiendeleze mada iliyopita, yani wazazi wetu. Tuongelee wazazi wetu, ila kwa leo tutaenda kuiongea wazazi wetu, alafu tutaongeza na vitu vingine. Miongoni mwa vitu hivyo tutamzungumza mzazi, alafu ubora ambao kwamba unafaa kumtendea mzazi, wakadhalika na watu wa karibu yake au majirani. Basi kwa kuyapata haya na kuwa ndani ya darsa yetu kama hii ya leo, andamana nami sako kwa bako mpaka pale ambapo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ataafiki inshallah tuwe tutakumbushana hayo yote ambayo kwamba Allah atatujalia. Faya ayuha nasu, basi enyi watu, inna Allaha tabaraka wa taala, hakika Mwenyezi Mungu alotukuka, amarakum bittaqwa, amewaamrisheni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si kwamba kumwogopa ni khiari, si kwamba kule kujisikia kule kufanya wema kwa ajili ya Allah mpaka utakapojisikia. Hapana, hiyo ni amri. Amarakum bittaqwa, amewaamrisha kuwa na takwa. Jambo la kuwa na takwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliamrisha, na ndiposa utapokuwa na takwa Allah anaahidi akisema wa wa'ada. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaahidi na ni uhakika ya kwamba laiti mtamcha atawapatia yale mema ambayo kwamba mnayatarajia mkiwa na takwa. Wa wa'adakum 'alayha bithawabin wa ajrin adhim, anawaahidi kutokamana na hilo jambo la takwa mkiwa nalo, hilo jambo la kuwa mkianza kuwa na takwa, mkiwa mmekita mizizi ndani ya takwa, Allah anawaahidi kwamba takwa hiyo atawalipa thawabu na ujira uliokuwa mkubwa tena usiokoma. Wa min anwa'i taqwa, na kutokamana na sampuli na sababu na njia na mifano ya mtu kuwa na takwa, kwanza ni kuwa na birrul walidain, lile la kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha ukawa na birrul walidain. Umuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha uambatanishe na kuwaheshimu na kuwapatia taadhima na kuwakirimu wazazi wako wawili, kwa sababu ni vitu vinaenda sawa kwa sawa. Huwezi kuwa na takwa iwapo utakuwa huna toa kwa wazazi wako, na huwezi kuwa na toa ya Allah ikiwa huna toa ya wazazi wako. Huna toa ya mzazi, basi kule kwa Allah huna. Yeyote atofurahisha wazazi wake ajue anamfurahisha Mungu wake, na yeyote atakayewakwaza, atakayewakasirisha, atakayewaudhi, atakayewakosesha raha wazazi wake ajue humkosesha raha Mola wake. Yule asowahudumia wazazi wake ajue yuko mbali kabisa yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama tulivyotangulia tukisema kwamba Bwana Mtume anasema yeye yuko mbali na yule mtu ambaye kwamba anawakata, hawatendei wema wazazi wawili. Basi ikiwa utakuwa mbali na Mtume, likutokee moja kwa moja katika fikra zako kwamba uko mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la takwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwa kuorodhesha yote yale ambayo kwamba yanampelekea mtu kuwa na takwa, kisha anatuambia fattaqullaha ya uli albab, muogopeni Mwenyezi Mungu enyi ambao kwamba akili nzima, enyi ambao kwamba mnatarajia kupata mema, enyi ambao kwamba mategemeo yenu ni kuipata pepo. Waqala ta'ala, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kusifu watu waliokuwa na takwa, watu ambao kwamba wataingia ndani ya ile pepo aliyoidurusu Mtume, aliyoizungumzia Mtume. Muda aliposema Allah, inna lilmuttaqina inda rabbihim, hakika ya wale wanaomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale watu waliokuwa na takwa, inda rabbihim, mbele ya Mola wao wana nini? Jannat, wana pepo. Kule kwa wazazi tukaambiwa aljannatu tahta, hiyo pepo unayoisikia iko chini ya nyayo za kina mama. Je, iwapo sisi tunawakirihisha, iwapo sisi hawana raha dhidi yetu, iwapo sisi lishe hatuwapi, matibabu hatuwapi, hata cheko, hata furaha, hata tabasamu. Kuna mtu ana muda kitambo alivyotabasamu na mzazi wake. Kuna mtu yeye hata simu mzazi akiona simu yake inaita, lakini aliyepiga ni wewe, mzazi anaanza kupokea akiwa na wasiwasi. Tupo watu sampuli hiyo. Afwan. Tupo watu sampuli hiyo. Ikhwani, ndugu zangu, attaqwa, hiyo taqwa ni fi'lu ma'lumat. Taqwa ni kuyafanya mambo ambayo kwamba yameamrishwa, na kutokamana na hizo amri Allah amezungumza ndani ya Qur'ani akisema waqadha ay amara, waqadha alipitisha Maana waqadha amara, ameamrisha. Alla ta'bud, kusiabudiwe. Waqadha rabbuka, ameamrisha Mola wako, alla ta'bud, usiabudu illa iyahu, isipokuwa ukiabudu mwabudu yeye. Hii ni amri. Kisha ikaja na amri ya pili ya kwamba wabilwalidaini ihsana, na wazazi wawili watendee wema. Lidha, hizi ni amri, hizo ni amri, hizo amri ndiyo maana yake takwa. Likija tamko la neno takwa ni amri, wale watu ambao kwamba wako katika juu ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wale watu ambao kwamba hawana utepetevu kwa kuiruka na kukengeuka amri zake Allah subhanahu wa ta'ala, hao ndio wanaoitwa watu wa takwa. Wajtinabu almahani, wajtinabu alman hiya, na takwa ni kujiepusha na yale mambo aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya sababu alaqwiya alkhairi dunya wal akhirah, na takwa ndiyo sababu ambayo kwamba inakujengea na kukuletea mengi kutokamana na mema hapa ulimwenguni wa kadhalika na akhira. Wakiwa na raha wazazi wako wawili dhidi yako, basi mambo yako yatakufungukia. Akiwa na raha Mola wako kwamba wewe wazazi wako unawatendea wema, naye akawa radhi nawe, basi dunia yako itakuwa mzuri. Akiwa na hasira nawe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wazazi wako unawatenda vibaya, majirani pia hawakupendi kwa sababu unawapeleka vibaya, basi ulimwengu utakuwa kwako ni karaha. Utadhani siku zote maisha ni mabaya. Lakini jiangalie wewe, uhusiano wako na wazazi wako, uhusiano wako na majirani zako, alafu uhusiano wako kule kwa Allah unakuwaje? Kisha ndipo uanze kulalamika maisha magumu. Ya ayuha alladhina amanu, Allah kila kitu ita anatuhimiza kutokamana na takwa katika matendo mengi sana. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Waltandhuru nafsi, kisha ziangalieni nafsi zenu. Kisha kule akaita tena ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, waqulu qawlan sadida, mzungumze ukweli. Kisha akaita tena, akaita tena, akaita, ameita sana Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akatuambia ku anfusakum, okoeni nafsi zenu, wa ahlikum nara, na za jamaa zenu kutokwenda kuingia moto. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye siku zote Allah anatutakia khair. Allah siku zote maneno yake akizungumza ni yale ya kwamba mimi na wewe ili tuweze tukaingia katika sehemu inayomridhia, anayoipenda yeye, na sehemu ambayo kwamba utairidhia wewe. Anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat al-Isra 33 mpaka 34, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa qadha rabbuka, amepitisha Mola wako, an la ta'budu, kusiabudiwe illa iyahu, isipokuwa yeye peke yake. Wa bilwalidaini ihsanan, kisha wazazi wawili muwatendee wema, wazazi wawili watendewe wema. Wa an Abi Bakar Nufai bin Harith radhiyallahu anhu qala, imetokamana hadithi na Abi Bakar radhi ya Allah imwangame asema, amesema Mtume rehma na amani zimfikie yeye, ala unabiukum bi akbaril kabair, je, nisiwape habari kutokamana na midhambi mikubwa mikubwa? Je, leo hii nisiwaelezeni yale madhambi makubwa makubwa ni yepi na yepi? Bwana Mtume anasema ala unabbiukum bi akbaril kabair thalatha, leo nisiwape habari kutokamana na midhambi mikubwa mikubwa ile mitatu itakayomzuia mtu kuingia peponi. Tusielezane au nisiwakumbusha midhambi mikubwa ambayo kwamba itawanyima pepo. Abubakar anasema qulna, tukasema bala ya Rasulullah, kulikoni? Kwa nini usituambie ya Rasulullah? Tuambie. Qala, Mtume akasema al-ishraku billah, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wa uququl walidain, na kuwakata na kuwatenza nguvu wazazi wawili. Kule katika aya Allah subhanahu wa ta'ala anatuambiaje? Wa'budu Allah, muabuduni Mwenyezi Mungu, wala tushriku bihi shay'a, wala msimshirikishe na chochote. Dhambi moja kubwa ambalo kwamba litakunyima pepo ni al-ishraku billah, kumshirikisha Allah. Kisha aya hii ikaendelea, wa bil walidaini ihsana, na hapa Bwana Mtume anasema wa uququl walidaini, na kuwatendea wema wazazi wawili. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala anamtambuza Mtume ili Mtume atuambie madhambi matatu ambayo kwamba ukiyafanya pepo itakuwa ngumu kwako. Kwanza ni shirki, pili ni kuwakata wazazi wawili au kuwatenza nguvu. Abubakar asema Mtume, wakana muttakia, alikuwa ametegemea, fajalasa, basi akakaa vizuri. Faqala, kisha Bwana Mtume akasema, ala wa qawlu zur, dhambi lingine ni kauli za urongo, maneno ya urongo, wa shahadati zur, na kutoa ushahidi wa urongo. Wewe unajua wazi huo unaoongea ni urongo, kisha unaapa na unachangiza na kumwaya chozi ili tu kupata uaminifu wa watu baadhi, upate utetezi wa watu baadhi, wakati unaongea urongo. Hili nalo ni dhambi kubwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akishazungumza kumzulia mtu urongo, wa shahadati zur, na kutoa ushahidi wa urongo pia ni dhambi kubwa. Lakini leo hii limekuwa ni jambo la kawaida mtu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, mtu kuwatenza nguvu, kuwakata wazazi wawili, mtu kuzungumza urongo, mtu kutoa ushahidi wa urongo. Yote yamekuwa ni maneno rahisi tu, lakini angalia alipomfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka vile alivyokuwa akieleza. Bwana Mtume tunaelezwa alikuwa alieleza mpaka Abubakar anasema fama zala yukarriruha, basi alizidi kukariri, alirudia rudia, ala wa shahadati zur, ala wa qawlu zur, ala wa shahadati zur, ala wa qawlu zur, ala wa Bwana Mtume alirudia rudia haya maneno. Nawaambie acheni urongo, acheni kutoa ushahidi urongo, maneno ya urongo, ushahidi wa urongo. Yani ni vitu hivi vitatuangamiza na vinatuangamiza mpaka tunavyozungumza. Abubakar anasema famazala yukarriruha, basi alizidi mno Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuyakariri hayo maneno, hata kulna, asema mpaka tukasema laitahu sakata, bora angenyamaza Mtume asingeongea maneno, kwa sababu amekariri, amekariri, ametilia mkazo. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imekubaliwa. Vile vile katika mapokezi mengine, mapokezi ya Abdullah bin Umar bin al-As radhi Allah iwaangame wote, imetokamana na Mtume rehma na amani zifikie kwamba Mtume amesema al-kabair, mijidhambi mikubwa mikubwa ambayo kwamba ukiyatenda pepo umeijengea wall. Ukitenda mijidhambi hayo pepo umeiwekea ukuta baina yako na wewe, pana kazi ngumu sana. Na ukisikia ukuta unaomziba mtu pepo, basi ni ukuta mzito sana, ni ukuta mkubwa sana, si ukuta tu ule unaofikiria kwamba ni kiukuta, bali ni ukuta mkubwa sana. Madhambi makubwa, ashirku billah, kwanza ni kumshirikisha Allah. Kisha vile vile akaongea akasema wa uququl walidain, kwa Bwana Mtume amesema na kuwakata na kuwatenza nguvu wazazi wawili, wa qatala nafsi, na kuiua nafsi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza yote yale ambayo kwamba mimi na wewe ni wajibu tuweze kuzama pale. Tukizama ndani ya hayo mambo, basi Allah subhanahu wa ta'ala atatupokea vile ambavyo kwamba na sisi tunataka. Au kama kana, ama kama pale aliposema Bwana Mtume rehma na amani zifikie, muda anapotufundisha mimi na wewe vipi tunafaa kuishi na kiumbe mzazi, vipi tunafaa kuishi ambavyo kwamba anataka Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuwe na radhi zao wazazi na tuwe radhi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani kwa kutokuwa radhi wazazi wawili na sisi, basi hata kwa Allah subhanahu wa ta'ala tunakosa. Kumbuka tuliambiana katika darasa iliyopita, ilam, jua ya kwamba anaridha Allah fi ridha alwalidain, Radhi za Allah zi pamoja na radhi za wazazi wawili. Wa sakhata Allah, na hasira za Mwenyezi Mungu fi sakhati, ziko pamoja na hasira za wazazi wawili. Lidha, chunga hayo macho mawili, wazazi wawili. Na hadithi ambayo kwamba vile vile imetokamana tena na Abdullah bin Umar bin al-As, asema hakika Mtume rehma na amani zifikie yeye, qala, amesema minal kibari, ni kutokamana na madhambi makubwa makubwa pale mtu anapomtukana mzazi wake. Pale mtu anapomtukana mzazi wake, kunao humtukana na mafumbo, kunao humtukana kwa mwili tu, akambenyulia madomo, macho, akamwangalia na dharau, bali kuna wamefanikiwa huwatukana mpaka vya ndani. Ndugu yangu katika imani, chunga chozi la mzazi. Hivi ni wangapi na wangapi tunawamwaya machozi wazazi wawili? Mtu anahakikisha mzazi wake amelia. Ndugu yangu katika imani, unaitoa wapi skafu ya kufuta machozi ya mzazi? Kwa kumtoa chozi mzazi wako ni kana kwamba umejikokea moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sisi kina nani? Unamliza tena unahakikisha ukizungumza, mimi nimemchana wala ubali, nimempaka, nimemwambia alichofaa kujua wala sijali. Leo hii umeupata mdomo, umepata kauli, unaweza mwambia mzazi, unaweza kucontrol, unaweza muonyesha njia, unaweza mfundisha, wakati mwenyewe ndio uliokuwa hujijui kutoka siku ya mwanzo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha, anasema ni miongoni mwa madhambi makubwa mtu kumtukana mzazi wake, kwa sababu atamtukana mzazi wako umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Hujamkosea tu mzazi wako, bali umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Na je, tunayafanya hatuyafanyi? Qalu, basi masahaba zama zile mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyokuwa na ikram na taadhima na huruma dhidi ya wazazi wao, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambia ni miongoni mwa dhambi kubwa mtu kumtukana mzazi wake, masahaba walishangaa sana, masahaba walishangaa mno, mpaka ikafikia stage masahaba wakasema, ya Rasulullah, ya Mtume wa Allah, hivi ni kweli mtu atapata ujasiri wa kumtukana mzazi wake? Wenzetu masahaba wao hawakuyaona wala hawakufikiria kwamba litatokea jambo kama hili, lakini Bwana Mtume analiongea makarne na karne na karne, leo hii linakuja kudhihiri. Bwana Mtume anaulizwa na maswahaba zama zile, je, hivi mtu atautoa wapi ama ataupata kweli ujasiri wa kumtukana mzazi wake? Licha kumtukana, kama mtu anapata ujasiri wa kumpiga makofi, kama mtu anapata ujasiri wa kwenda kumsengenya mzazi wake, kama mtu anapata ujasiri wa kumwambia moja kwa moja kwamba nakuchukia wewe, kama wamama au kama kina baba wanauzwa, basi ningekuuza tu. Baba anaumwa tu, anahoma tu, watoto wamekaa kando tayari wanafikiria vipi huyu mzee atakufa na tutagawiwa vipi urathi. Baba amegongwa na gari, baada ya kwamba tuwe na huzuni, sie tuna furaha, ndio kwamba tunaondokewa na hili tatizo. Mama anaumwa, mtu anazungumza tu moja kwa siafe, siufe bwana, basi kama ni kuishi ushaishi sana bwana, sisi ni dhiki, sisi ndio pale tulipofika. Masahaba anamuuliza Mtume, je, mtu ataupata ujasiri wa kumtukana mzazi wake? Qala, Mtume akasema naam, ndiyo, ndiyo, watapata watu ujasiri wa kuwatukana wazazi wao. Ndiyo, mtu atamtukana mzazi wake. Yasubu aba rajul, hatatukana mtu kumtukania mtu babake. Mtu hatatukana baba ya mwenzie. Fayasubu abahu, basi naye atatukaniwa babake. Zama zile utakaposema labda uzungumze useme mwana chuoni mwenda wazimu yule mtu fulani, hakuna mtu pindi kama yeye.
Hakuna mtu puzi kama yeye. Yule unayemzungumza hivyo ni baba ya mtu. Mtoto wake atakaposikia atalipizia kukutukania nawe babako. Sasa aliyesababisha kwamba babako atukanwe ni nani? Si wewe. Sasa unaitafuta wapi tena njia ya kwamba mpaka umtukane babako? Sasa licha hii ni mfano aliyezungumza Mtume, bali tupo tunawatukana mdomo kwa sikio wanatusikia. Tupo tunawatukana moja kwa moja wakisikia. Tupo tunawatusi moja kwa moja wakisikia. Binti hutotembea uchi isipokuwa umemtukanisha mzazi wako. Kijana hutokuwa mwasharati isipokuwa umemtukanisha mzazi wako. Awe awao, hata wewe unaitwa mama, hata wewe unaitwa baba, sasa hivi ukitenda lile jambo ambalo kwamba linamtukanisha mzazi wako, ukitenda lolote ikinasibishwa na mzazi wako, umemtukanisha mzazi wako, kwamba fulani humjui, yule alikuwa mlevi kama marehemu babake. Baba labda amekufa miaka zaidi ya 17 au miaka zaidi ya 30. Huyu ni ukoo wa fulani, hawa watu wanalana, watu waombeana lana, hawa watu wako kadha, huu ni ukoo wa kina fulani, ni kadha na kadha. Umewatukanisha wazazi wako. Hatotukana mzazi wako isipokuwa ni wewe mtoto utakayesababisha kwamba mzazi wako atukane. Kile uchunge ulimi wako kwa kutoa tukana na kutoa wakejeli wazazi wa wengine. Ukifanya hivyo basi wako watapata stara, lakini usipofanya hivyo wako hatopona. Bwana Mtume akasema mtu atamtukania mtu mama yake, naye atatukaniwa mama yake. Basi ujue ukifanya hivyo umemtukana babako na umerudi pia ukamtukana na mama yako. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Wa fi riwaya, na katika mapokezi mengine Bwana Mtume rehma na amani zifikie anasema inna min akbaril kabair, hakika kutokamana na madhambi makubwa makubwa, ayal'ana rajulu walidayhi, ni kule mtu kuwalanisha wazazi wake wawili, kule mtu kumlani mzazi wake au kumlani babake na mamake, hilo nalo ni miongoni mwa dhambi kubwa. Qila, kukasema masahaba wakauliza, ya Rasulullah, Mtume wa Mungu, kaifa yal'anu rajulu walidayhi, sasa vipi mtu atakwenda kumlani mzazi wake? Qala, akasema yasubu aba rajul, ni kule mtu kumtukana baba ya mtu, fayasubu abahu, basi naye akatukaniwa baba yake, na akamtukana mama ya mtu, naye akatukaniwa mama yake. Nimeenda nimemkatakata, nimemchana, unajisifu. Nimeenda nimemkatakata yule mama yake, nimemkatakata mpaka akasikia baridi. Ila ukumbuke nao ukitukaniwa wako umemlanisha mamako, umemlanisha na babako. Hiyo ni miongoni mwa madhambi makubwa. Je, sisi tumeupata ujasiri wa kuyafanya haya ama hatuna? Bwana Mtume rehma na amani zifikie. Tukiingia moja kwa moja katika maudhui yetu vizuri, kwani ilikuwa hatujakaa sawa, tulikuwa tunasafisha njia ili tuingie katika maudhui. Na hadithi yake ambayo kwamba umetokamana na Muhammad Jubair bin Mut'im radhiyallahu anhu ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema Mtume rehma na amani zifikie, la yadkhulu jannata qati, hatoingia peponi katu mkatazao au yule ambaye kwamba anaikata nasaba. Haya ni maneno yake Bwana Mtume rehma na amani zifikie. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an, man kana yarju liqaa rabbih, yule ambaye kwamba ndugu zangu katika imani anajua na anatarajia kwenda kukutana na Mola wake siku ya siku. Wewe ukijipata huwatendei wema wazazi wako wawili, wala jirani humtendei wema, wala humwogopi Allah, bimaana takwa kwako haifanyi kazi, basi jua huna matarajio mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Yeyote yule ambaye kwamba anatarajia kwenda kukutana na Mola wake, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia faman kana yarju liqaa rabbih, na yule ambaye kwamba anatarajia kwenda kukutana na Mola wake. Anayetarajia kwenda kukutana na Mola wake, wa kwanza ni wewe unayesikiliza na wa pili ni mimi ninayezungumza. Allah anatuambia falyamal amalan salihan, basi atende matendo yaliyokuwa mema. Yule ambaye kwamba anatarajia kwenda kukutana na Mola wake akhira, basi atende matendo yaliyokuwa mema. Wa min amali saliha, na kutokamana na matendo mema ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwatendea wazazi wawili mema. Falyamal amala saliha, basi atende amali zilizokuwa njema. Wala yushriku biibadati rabbihi ahada, wala asimshirikishe Mola wake kwa chochote, wala asiwe na Mungu mwingine, wala asiwe na mbinde mbinde kutokamana na ibada. Ikhwani fil iman, angalia, yuqalu lilwalid ala alwalid 10 huquq. Wametuambia kwamba mtoto kwa mzazi wake kuna haki 10. Wewe mtoto unasikiliza, wewe mtu mzima ambaye kwamba wazazi wako bado ni wazima, una mambo 10 lazima uwatendee. Wewe dhumali na unao wazazi, ewe fukarafuke na unao wazazi, ewe unayejiita kadri unavyojiita na unao wazazi, basi ujue una haki 10 za kuwatendea wazazi wako hapa ulimwenguni. Licha ya kwamba ashatangulia katika mbele ya haki, la wako hapa ulimwenguni. Leo hii kadri tunavyozungumza, wazazi hao wanapumua. Unazo haki 10 uwatendee wazazi wako hapa ulimwenguni. At-ta'am in ihtaj, la kwanza ni kuwalisha panapokuwa na mahitaji, ni kuwalisha wazazi wako. Leo hii ni wangapi na wangapi hawatambui mzazi wake kanywa chai wala hajanywa chai? Ni wangapi hamjui mzazi wake jana kala nini wala kala nini? Ni wangapi na wangapi wala hawataki kujua? Ni wangapi na wangapi wala hawataki kujua? Mzazi miskini, zama zile ulikuwa ukijaribu kulia tu, ima alikuwa msichana ama alikuwa mama, haijalishi kuna watu 1000 wala watu 600, ukilia tu anatoa tayari maumbile yake, anajifungua mwili wake, anakunyonyesha hata kama kutakuwa na mheshimiwa. Lakini leo hii mimi ninazungumza na unasikiliza, unasikia aibu kuonekana umebeba mfuko wa unga unaelekea kwa mzazi wako. Unaona aibu wewe kwenda kukopa, lengo na dhamira ni kumlisha mzazi wako. Unaona aibu kuambiwa wewe una deni, lakini deni lile ni kwa sababu unawalisha wazazi wako. Moja kati ya haki ambazo kwamba mtoto anafaa amfanyie mzazi wake, ya kwanza ni kumlisha kama ikihitajika. Wala khidmata inihtaj, na kumpikia na kumwandalia na kumfanyia maandalizi yote kama itatakikana, kwa sababu wewe ulifanyiwa maandalizi kutoka siku unazaliwa mpaka leo umejitambua. Ulikuwa ukienda haja hujulikani, huwezi kuongea mpaka kinyesi kianze kukuchoma katika sehemu za kuketia, ndo mzazi aanze kujua kwamba mtoto wangu ni kadha ni kadha, akubadilishe. Wewe alikuwa anaweza kujiandaa na wenzake, amevaa nguo mpya, yuko tayari, anatoka msafara uko nje unamsubiri, akikubandika kwenye mgongo tu unamwagia mikojo, unakojoa kwenye mgongo wake, wala hakupigi wala hakutukani wala haudhiki, bali ni mwenye kubadilisha. Leo hii wewe kumshughulikia mzazi unaona kero. Leo hii wengine kumtambulisha mzazi wake kwa marafiki anaona aibu.
Kumshughulikia kama ikibidi. Ikija kumshughulikia, kumpikia, kumfulia, kumlisha, labda kumpeleka pale popote anapopataka, mradi iwe si sehemu anamwasi Allah. Wa ijabati indaa, na kumpea kama akiomba chochote, mradi hakitoki katika toa, mradi hakitoki nje katika sheria zake Allah subhanahu wa ta'ala, na kumpea muda akiomba. Wa ijabati da'wa, ama wa ijaba indaa, na kumjibu au na kumpea mzazi wakati atakapokuomba, ni haki kutokamana na haki za kuwafanyia nini? Za kuwafanyia wazazi. Je, wapo wale ambao kwamba wakiomba na wazazi wawapea? Basi inafikiaje mpaka unataka akuombe? Mfanyie kabla hajaomba, kaa ukimfikiria. Kwani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia nini? Anatuambia mpende mwenzio, ama pendelea apate kheri mwenzio, mwendani wako, licha ya rafiki, bali mzazi wako, kama kile unachopendelea ipate nafsi yako, ewe mzazi. Na ikija ni mzazi, hata wewe mzazi nawe una mzazi, na hata huyo mzazi naye ana mzazi. Je, uliwapelekaje wazazi wako? Na wewe unataka upelekejwe? Na watoto wako unapenda waweje? Haki miongoni mwa haki za kuwafanyia wazazi, si yeo watoto, ni kwamba wakituomba, mradi walichotuomba kitatupeleka katika twaa yake Allah, basi ni wajibu kukifanya. Wal-ita in amara ghaira maasiya, na kuwatii mda wanapotupea maamrisho yao yasiyokuwa ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kati ya hayo ambayo kwamba yale mambo 10 ambayo kwamba ni kutokamana na haki za kuwafanyia wazazi, mojawapo ni kuwatii zama wanapokuamrisha hao wazazi wawili, mradi iwe si maasia. Walmashi khalfahu, na utembee nyuma yake mzazi. Mzazi hatembelewi mbele hata siku moja. Zama unapotembea naye mzazi, hakikisha utakuwa nyuma yake, hata kama utakuwa hodari kiasi gani wa kutembea, lakini hakikisha utakuwa nyuma yake mzazi. Watakallamu ma'ahu bilayyini, na ukizungumza naye mzazi wako ama unapozungumza nao wazazi, uzungumze kwa lugha iliyokuwa laini, lugha mzuri, lugha ya kupendeza. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia nini? Wahfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, wahifadhie bawa la unyonge. Siku zote ukikaa ukiangalia wazazi, uangalie kwa macho ya huruma, macho ya vipi utawafanyia kheri wafurahike, kwa sababu watafurahika wao, amefurahika Allah. Wakiudhika wao, ameudhika Allah. Je, unawapelekaje wazazi wako? Unafanya vipi? Juhudi yako ni ipi? Ndipo sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza katika khutba ambayo kama katika darasa tuliyopita, Mtume anatuambia fafihima fajahid, kwa ajili ya hao wazazi wawili fanya jihad. Si jihadi kwamba uchukue upanga ukaingia katika vita, bali ni jihadi ya nafsi yako, uipinde kisawasawa mbele ya wazazi wawili. Wa in ihtaji ila kaswa kasa, na kama akitaka kuvishwa wazazi wawili, basi ni wajibu wako uwavishe. Kama imefikia kiwango cha kwamba ni uwavishe wazazi wako wawili, ni wajibu uwavishe. Ikumbuke ile siku ukizaliwa siku ya kwanza, hujijui wewe ni nani, hujijui wewe ni kitu gani, hujitambue wewe ni mume wala wewe ni mke, huelewi hali yoyote, lakini mzazi wako hakupenda hata siku moja uonekane ukiwa uchi. Watoto wa matajiri wakiwa na furaha, basi mzazi wako alikuwa mbioni na yeye kuhakikisha na wewe pia utakuwa na furaha. Watoto wengine wakiwa na raha, wakiwa na afya, wakiwa si wagonjwa, mzazi wako alikuwa naye mstari wa mbele vile vile, naye anataka akutreat uwe unapata furaha kama wao. Je, katika utu uzima wake unamfanyia lipi mzazi kama yule? Kama tulivyoambiana, mambo mengine ni madeni, madeni ambayo kwamba hayawezi kulipika.
Wakadhalika deni kubwa ni pale mzazi unapomwaya chozi. Wallahi, chozi la mzazi ni deni, deni ambalo kwamba haliwezi kulipika, huwezi mlipa Allah subhanahu wa ta'ala. Vile tunavyoambiana sisi tutakapokuwa na raha na kushiba katika mahusiano kwamba mwanamke hapigwi, mwanamke machozi yake ni mabaya, akikuombea laana inakufika moja kwa moja. Je, mzazi itakuwaje? Je, mzazi inakuwaje? Wal-irad lahu bima radiya li nafsi, na umridhie mzazi wako kama vile unavyoridhia jambo ukifanyiwa katika nafsi yako. Kwani ukifanya hivyo utakuwa umemridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe mzazi nawe yale unayotaka uridhiwe, hakikisha yanakwenda sambamba na maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tena usimvuruge vuruge huyu mtoto, tena usitafute sababu ya kwamba mtoto maisha yake yawe mbange mbange. Tena hakikisha siku zote uko mstari wa mbele kumweka katika toa na nyumba yake isiyumbe. Hakikisha kama ni wajukuu ndio unaowatarajia, basi wajukuu wawe katika toa na mtoto wako awe katika toa, mambo yote yawe katika toa. Hivi unaonaje siku ya siku mzazi wao amefariki, lakini mtoto yule wajukuu wake wanaomba dua kukuombea wewe babu au wewe nyanya, unalisikiaje hili? Je, ukiwapeleka mbange mbange? Wa ikrahu lahu bima yakrahu li nafsihi, na uchukizwa wewe ni yale ambayo kwamba mzazi wako anayachukia katika dhati ya nafsi yake. Lakini utakuta kuna wengine yeye yuko mstari wa mbele, yule adui ya mzazi wake yeye ndo rafiki yake, adui ya kipenzi chake yeye ndo rafiki yake. Kwani ni wangapi na wangapi kina mama au wasichana au wanawali wale waliowaoa wale mabwana za adui ya bwana yake, yeye ndo rafiki yake. Asoelewana na mume wake, yeye ndo kipenzi chake. Ni wangapi huwa hivyo? Na umridhie mzazi wako kutokamana na yale anayoyaridhia katika nafsi yake, ukubaliane naye na uchukie kutokamana na yale ambayo kwamba yanamchukiza yeye, mradi yawe katika toa. Ni adabu katika zile adabu ambazo kwamba unafaa uwafanyie wazazi wako wawili. Waduau lahu bilmaghfira kullama daa li nafsihi, na waombee msamaha siku zote wakati unapoiombea nafsi yako, usiwaache nje wazazi wawili. Ndugu zangu katika imani, haya yote ni yale ambayo kwamba yalipelekea mimi ninazungumza na wewe unasikiliza katika toa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Basi tukizipata nafasi za kuingia mimi na wewe katika toa, tutakuwa tumefaulu. Qala Abu Laythi, qala al-Faqih Abu Laythi, anatuambia al-Faqih Abu Laythi ya kwamba dhakara Allah ta'ala fi Tawrat, ametaja Mwenyezi Mungu katika Taurat wal Injili waz-Zabur, na katika Injili na wakadhalika katika Zabur, akituambia kwamba maneno hayo wa fi Qur'an wakadhalika na katika Qur'an wa jamii kutubihi, na katika vitabu vyake vyote Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja kwa kuzungumza, akipeleka wahai katika hivyo vitabu akituambia kwamba amejalia ridha Allah fi ridha alwalidain, kwa maradhi zake Allah zi pamoja na radhi za wazazi wawili. Wa sakhata Allah fi sakhati, na hasira zake Allah zi pamoja na hasira za wazazi wawili. Sasa unaupataje ujasiri wa kukosa radhi za wazazi wawili, wa kujiweka katika machukivu ya wazazi wawili? Ikhwani, ndugu yangu katika imani, tuwatende wema wazazi wetu wawili. Wakadhalika tukiwatenda wema wazazi wetu wawili, tujue tumemfanyia wema mtu aliyekuwa karibu mno katika nafsi zetu na tumemridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Wasuila nabii sallallahu alayhi wasallam, kumbuka aliulizwa Mtume rehma na amani zimfikie, ayi a'mal afdal, ni ipi amali iliyokuwa bora? Mtume anaulizwa kama ni swala, je, ni ipi swala bora? Kama labda ni kutoa zaka, ni ipi zaka bora? Mtume anaulizwa ayi a'mal afdal, Ni ipi amali iliyokuwa bora? Qala alayhi salatu wasalam, Mtume akasema as-salati fi waqtiha, kwanza ni swala utoiswali kwa wakati wake. Thumma birrul walidain, kisha kuwatendea wema wazazi wawili. Thumma jihadu fi sabilillah, kisha kufanya jihad katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na je, hiyo jihadi Mtume kaizungumzaje? Mtume anasema fafihima fajahidu, kwa ajili ya hao wazazi wawili basi fanya jihadi. Ndugu zangu katika imani, yuqalu wa yuqalu thalathati ayat wa yuqalu thalatha ayati nazalta mufarriqatan ama mufarriqatan bi thalath, aya tatu zimeletwa ama zimeshukishwa na kwenda kwake hazendi mpaka zifuatane fuatane. Aya tatu zimeletwa kwa maagizo yake na kwenda kwake zinaenda kwa kufuatana fuatana. Wala taqbalu wahidan ama wala taqbalu wahidatan minha bighairi ukhra, wala haikubaliki aya hiyo moja wapo uisome, au mambo matatu yanaenda kufuatana fuatana, wala halikubali moja kwenda bila ya lingine. Mambo yapi? La mwanzo, qauluhu ta'ala, ni neno lake Mwenyezi Mungu muda aliposema aqimu salata wa atu zakata, simamisheni swala na mtoe zaka. Maneno matatu hayendi isipokuwa kila moja liliambatane na lingine. La mwanzo ni kusimamisha swala na kutoa zaka. Atuambia faman salla salata, yule ambaye kwamba ataswali swala zake zote, walam yuta zakata, na asipotoa zaka, fala takbalu salata minhu, swala yake mtu huyo haikubaliwi. Ama thani, ama jambo la pili, qauluhu ta'ala, neno lake Mwenyezi Mungu thibitisho, anatuambia wa atiu llaha wa atiu rasula, mtii Mwenyezi Mungu na umtii na mtume. Faman ataa Allah ta'ala, basi yule atomtii Mwenyezi Mungu faqad akabakia hapo hapo. Walam yutii rasula, na akawa hatomtii mtume, fala taqbal itaatahu, fala taqbal itaatahu Allah, basi ajue wazi moja kwa moja Mwenyezi Mungu hataikubalia ama haikubaliki toa yake kwa Allah. Wa thalitha, na jambo la tatu, qauluhu ta'ala, ni neno lake Mwenyezi Mungu muda aliposema anishkurli, wanishukuru mie Mola wao, ama anishkurli, na unishukuru mie Mola wako, waliwalidaika, kisha uwashukuru na wazazi wako. Faman shakara Allah ta'ala, yule atamshukuru Mwenyezi Mungu peke yake, walam yashkuru liwalidayhi, kisha akaacha kuwashukuru wazazi wake, la yakbalu Allahu ta'ala shukurahu, Mwenyezi Mungu hataikubali shukurani yake. Wadalilu ala dhalika qawli nabii sallallahu alaihi wasallam, na dalili ya hili ni maneno yake Mtume ndio aliposema man ardha walidayhi faqad urdhiya Allah, yule ambaye kwamba atawaridhia wazazi wake wawili basi amemridhia khalqahu, Mola wake. Wa man askhata walidayhi, na yule atakayewakasirisha wazazi wake faqad askhata khaliqahu, basi huyo atakuwa amemkasirisha Mola wake. Ndugu zangu katika imani, kwa kuifuata toa, ruya imepokewa ana Suleiman alayhi salatu wasalam, hakika Suleiman, Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam, siku kati ya masiku akiwa katika safari zake, safari ambazo kwamba alikuwa akienda mbinguni, zingine alikuwa akisafiri ardhini. Basi siku katika siku Suleiman alisafiri katika msafara wao, wakapita katika bahari iliyokuwa na kiza, bahru amiqatan, bahari iliyokuwa na kiza totoro. Basi tunaambiwa katika bahari ile alikwenda Suleiman, wakafika sehemu giza limetanda, kisha wakaona kuba katika bahari ambayo kwamba imejaa mawingu, kukaja upepo. Faamara riha an taskun, kulivyojaa upepo na dhuruba, ikafikia muda Suleiman akaamrisha upepo utulie. Suleiman akaamrisha upepo utulie. Upepo ukatulia, na baada ya upepo kutulia, Nabii Suleiman tunaambiwa katika hiki kisa akaona ndani kuna kuba, yani dude kama beseni.
Suleiman akapata dude kama beseni, ameliona, kisha akamwamrisha Ifrit min aljinnu, akaamrisha Ifrit, hebu nenda ukaangalie ni kitu gani, kozi linatoa mng'ao wa kila rangi zuri, lina meremeta, lina rangi kila unayoipenda wewe, linavutia macho kwa kila ambaye kwamba macho yake huona vitu vizuri. Kisha akaenda akaliangalia lile kuba. Akifika Ifrit akalibeba akamletea mpaka nje Mtume Suleiman lile kuba. Lilipofika hapa juu kwa Nabii Allah Suleiman likafunguliwa lile kuba. Baada ya kufunguliwa lile kuba, tunaambiwa Nabii Allah Suleiman akapata ndani ya lile kuba, yani kama kitu kama beseni tumeambiana. Alipofungua ndani yake akapata muna mtu, muna kijana. Faqala Suleiman alayhi salam, Suleiman akasema, amani mwendee, man anta am min malaika, wewe ni nani? Ama wewe ni malaika? Am min aljinn am min al-ins, ama wewe ni jini ama wewe ni mtu? Qala, yule kijana akasema, bal ana min al-insi, mimi ni mtu. Faqala alayhi salatu wasalam, akasema amani za Allah zimwendee Suleiman, bi ayi sababin nilta fi hadhihi karama, basi ulifanya nini wewe kule ulimwenguni mpaka Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa vitu vitukufu kama hivi? Eti uko katika bahari tororo, bahari ya kiza, alafu hapo ndani uko ndani ya kuba, kuba lenyewe halijapata kuonekana ulimwenguni uzuri wake, wewe umefanya nini? Qala, yule kijana akasema, barran walidayya, mimi nilikuwa nikiwatendea wema wazazi wangu wawili. Faida ya kutenda wema. Lama kanat waldati ajiza, kijana anasema muda alipofikia mzazi wangu utu uzimani, mzazi wangu alipokuwa ni mtu mzima, kana ahmilu ala dhahiri, nilikuwa nikimbeba mwenyewe kwa mgongo wangu. Mzazi wangu alipozeka, mimi nikimbeba mwenyewe na mgongo wangu nikitembea naye. Wakana duaaha, na huyo mzazi wangu siku zote naye ilikuwa kila nikimbeba nikitembea naye, kumbe dua yake katika nafsi yake alikuwa akiniombea. Kumbuka katika darasa iliyopita nyuma tuliambiana dua ya mzazi ni ngumu, mpaka tukafikia sehemu tukasema eti umenunua vimchele vyako kilo 3, ukanunua na samaki wako au maini kilo 2, alafu kuja pale na mikate yako mikubwa ile kubwa lao wenyewe tunasema, uje paka pale wataka kumuondokea, alafu amwambia haya mama, basi nitilie dua, wiki ijayo nasafiri. Ndipo tunapoombewa nani? Kwa sababu ukitafakari ni mangapi na mangapi umefanyiwa wewe na ulikuwa humwombei dua. Dua huombwa na yeye mwenyewe, dua sisi tumuombe. Kwamba unamwomba mzazi umempea vile, alafu malipo ni akuombee. Ni kama unanunua dua wewe. Lakini hebu fanya vitu ambavyo kwamba mzazi atakaa peke yake, yeye mwenyewe kwa yeye mwenyewe ajitayarisha, ajikomiti kwa Allah, kisha anyanyue mikono, ya Rabbi, mfanyie kadha mwanangu, mfanyie kadha. Mimi na wewe hatupati dua isipokuwa tukipata tuapishwa laana. Kama hapo ukimwambia nataka uniombea, akwambia haya nimekuombea, nenda. Umeambiwa nini? Wengine ni tukiombea unaambiwa naomba ukashikwe na sukari huko unakokwenda. Mungu awalani, sura mbovu. Mungu akulani, Mungu aharibu kila kitu chako, si unisikii. Wengine utasikia mzazi anakuombea laana moja kwa moja sana, natamani mtoto wewe ningezaa avocado nikagawanya na daktari pale theater. Kule maternity natamani ningezaa avocado nikagawanya. Mwingine anakuapisha anasema natamani ningezaa kabati, ningekuwa naliona mwenyewe natilia nguo. Mwingine anaapishwa unamsikia moja kwa moja natamani ningezaa toroli nikabebea viazi. Mzazi leo hii akombee ni dua, anaomba, anatamani angekuzaa uwe wheelbarrow abebe mawe. Dua za wazazi, dua ya mzazi ni ngumu. Angalia kijana anasema kila nilipokuwa mzazi wangu nikimbeba, wakana duauha, ilikuwa dua yake li kwangu mimi akisema Allahumma rizqahu qanaa, Mola wangu mruzuku mwanangu awe na qanaa, awe ni mwenye kutosheka. Ushaombewa dua hiyo? Wewe ushaombewa dua hiyo? Ukiwa mtoto unaparamia kula mpaka mzazi anakuapiza kwenye chakula. Anasema nilizaa ama nilizaa watu waje waniue na njaa. Mzazi huyo alikuwa mzazi wangu alikuwa akiniombea dua hii, Allahumma rizquhu qana'ata, Mwenyezi Mungu mruzuku mwanangu awe na qanaa. Mzazi lichukue hili umuombee mwanao. Kisha mzazi huyo anasema aliyokutana na Suleiman mpaka anauliza huyu mtoto, mzazi wako alikuwa akikombea akifanyia nini? Baada ya kwamba eti ulikuwa ukimbeba, ndipo mzazi wako malipo yake? Asema mzazi wangu alikuwa akiniombea hii dua, Allahumma rzuqhu, Allahumma rzuqhu qanaa. Mwenyezi Mungu mruzuku mwanangu qanaa, waj'al makanahu, kisha mpe maskani, mpe mahala pake. Angalia dua hii, mpe mahali baada ya wafati, baada ya kufa kwangu, huyu mwanangu mpatie sehemu baada ya mimi kuondoka katika dunia, fi wadhi'i, mahala ambapo kwamba ni sehemu, ama fi maudhi'i, pajuu, la fil ardhi wala fi samaa, sehemu ambayo kwamba haitakuwa ardhini wala haitakuwa katika mbingu. Mzazi anamuomba Mungu, Mwenyezi Mungu mpe mwanangu qanaa, alafu mjalie mahali ambapo kwamba si mbinguni si ardhini, yaani apate sehemu ya juu. Ina maana mzazi anamwombea ukubwa. Wewe ukiombewa unaombewa kwa na gari. Wewe ukiombewa leo hii unaomba matatizo. Leo mzazi wako kama akikuombea, kwanza anakuombea matatizo matupu. Angalia yule mzazi mmoja ambaye kwamba alikuja akamweka kijana alikuwa ni mwadilifu. Wanataka kumwozesha binti, wakamwambia mtoto wangu, mtoto wetu sisi ni kipofu, kiwete, masito, bubu. Ni bwana harusi anaelezwa muonekano wa bibi harusi alivyo, kwamba bibi harusi huyo ambaye kwamba ni mtarajiwa wako kipofu, kiwete, masito, bubu. Wewe niambie, unaoa gunia, unaoa nini? Watu mtaani wakaanza kumsimanga, lakini kumbe kutokamana na wema na kujihifadhi na dua ya mzazi wake kwamba mwanangu, ya Allah mjalie ampate mume mwema, na yule wa kule naye anaombea, ya Rabbi mjalie mwanangu ampate mke mwema. Leo anakuja kuelezwa kwamba bibi ambaye kwamba tutaka kumuoa ako kadha, ako kadha, ako kadha, mpaka inafika siku ya kwenda kumuoa, amefungishwa ndoa, ndipo anaingia kumuona mkewe, mpaka bwana harusi anatetemeka, ubavu wa pazia anakanyaga huko anatetemeka. Alivyoifungua pazia akiangalia, yeye mwenyewe akieleza kikisa, nakwambia aliona mtu, kama ni vijana wa leo wanasema aliona kitu chenye hajaona, kitu ambacho kwamba macho hayajaona. Msichana mrembo mzuri, aliohifadhiwa, alofundishika. Akamuuliza, ehe, mwenzangu, ndisikia huna macho, ndisikia huna mdomo, ndisikia wewe ni kipofu, pia wewe nikasikia wewe ni kiwete, kulikoni? Akajieleza. Ni nini zote? Ni dua, kutokamana na dua njema tunazoombewa na wazazi zama tukiwatenda mema. Na wewe mzazi usijisifu, wewe mwenyewe mzazi pia nawe una mzazi. Je, uliishi naye vipi? Uliipata dua yake? Dua yake wewe mzazi uliipata? Ndugu zangu katika imani, nikimalizia katika hadithi ambayo kwamba imepokewa na Anas bin Malik radhiyallahu imwangame, Anas anasema hakika Mtume rehma na amani zifikie, Mtume amesema la yastaqimu imana abdi, haiwezi simama na ikawa thabiti imani ya mtu hata yastaqimu qalbahu, mpaka moyo wake uwe na msimamo, moyo wake uwe na msimamo. Wala yastaqimu qalbuhu, wala hauwezi kuwa na msimamo moyo hata yastaqimu lisanahu, mpaka ulimi wake uwe na msimamo. Siku zote uwe utaleta dua, siku zote udhihirishe mapenzi kwa wazazi wako, siku zote udhihirishe dhikri, kumtaja Mola wako. Wala yadkhulu almu'mina janna, wala hataingia muumini yeyote katika pepo illa man ya'mana jarahu min lisani, isipokuwa yule ambaye kwamba atasalimika jirani yake kupitia ulimi wake. Hili nalo ni neno, hili nalo ni lingine. Waqala alayhi salatu wassalam, na vile vile akasema Mtume rehma na amani zimfikie, man akrama jarahu wajabat lahu aljanna, yule ambaye kwamba atamkirimu jirani yake, basi pepo ni wajibu wake kuipata. Pepo ni wajibu wake kuipata. Waman adha jarahu, na yule atamuudhi jirani yake, Laanahu Allahu, Mwenyezi Mungu humlani, wa malaikati, na malaika zake, wanasi ajmaun, alafu na laana za watu wote zinamwendea mtu kama huyu. Ikhwani, vile vile Bwana Mtume rehma na amani anatuambia katika hadithi ali Nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala, hakika Mtume rehma na amani zifikie, hakika yeye amesema, man anfaqa ala dhaifa dirhama, yule ambaye kwamba atamlisha mgeni kwa dirham moja, amemlisha mgeni, pesa aliyoitumia labda tuseme ni shilingi moja, amegharamia kumlisha mgeni shilingi moja. Zote hizi zinaingia katika ile aya tuliyoizungumza mwanzo, wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Zote zinaenda na maelezo ya bidhi qurba mpaka inaenda wa binasabil mpaka huko mwisho. Sasa yule ambaye kwamba atamlisha mgeni japo kwa dirham moja, ametumia shilingi, fakaannama anfaqa alfa dirhama fi sabilillah, mtu huyu analipwa kana kwamba ametoa shilingi 1000 au dirhama 1000 katika njia ya Allah. Waqala Nabii sallallahu alaihi wasallam, na vile vile amesema Mtume, ma min ahadin yatihi dhaifa akramahu, hamna yeyote ambaye kwamba atapewa mgeni ni Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akamkirimu huyo mgeni, kisha akamkirimu yule ambaye kwamba atajiliwa ni mgeni alafu akamkirimu mgeni kama yule, illa fataha Allahu lahu baban min aljanna, isipokuwa Allah humfungulia mlango katika pepo. Umar bin al-Khattab radhi ya Allah imwangame asema, au kana alikuwa idha jaa dhaif qama binafsihi. Angalia, Umar bin al-Khattab ilikuwa katika nyumba yake akija mgeni yeye husimama, yeye humsimamia. Umar pamoja na kwamba alikuwa na cheo, lakini nyumbani kukiingia mgeni tu yeye husimama kana kwamba ni darasa limeingia mushrif, kana kwamba ni darasa limeingia mwalimu, yeye humsimamia. Kila akiingia mgeni yeye humsimamia kwa nafsi yake, hasabu ya kudumihi na kumsimamia kila kitu atakao, kumpikia, kumchotea maji, kumuuliza hali, kumpa chochote kile ambacho kwamba ni apewe mgeni. Faqila lahu fi dhalika, basi watu wakamwona Umar ana mazoea kama haya, mpaka wakajiliwa na hamu ya kutaka kujua ni kwa nini. Wakamuuliza Umar, faqala, Umar akasema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, haya ninayoyafanya siyafanyi bure tu, bali nilimsikia Mtume rehma na amani zifikie akisema, almalaikatu, malaika yaqumuna, wao husimama, fi manzili, katika nyumba, fihi dhaifi, nyumba ambayo kwamba imeingia mgeni. Malaika wote husimama nyumbani kunapoingia mgeni. Fa ana astahi, basi nami naona haya, ana ajlis, kukaa, wal malaikatu qaimun, wakati malaika wamesimama. Njoo kwetu, mgeni akiingia hata habari una. Kwanza nyumbani kwako ukiingia wewe umetoka safari, mkeo kwanza yuangalia kwenye mkono umeshika nini. Kama hamna ulichobeba, hiyo shauri yako. Usishangae una jina jipya. Ukisikilikana tu kwamba baba yuaje amefika sehemu fulani, watoto wote wataambiwa kwamba fulani amefika. Kwa nini? Wewe mwenyewe ni vurugu. Basi kutokamana na uchache wa maneno ambayo kwamba tunaelezana, ni wajibu kuyafuata. Ali Nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala, ametoka kwa Mtume rehema na amani zifikie kwamba yeye Mtume amesema, akhbirni Jibril alayhi salatu wasalam, asema amenipa habari Jibril amani iwe juu yake. Faqala, akasema, inna dhaifa, hakika mgeni, idha dakhala ala akhihi muslim, atapoingia katika nyumba ya Muislamu, dakhalat ma'ahu alfa baraka, mgeni yule huingia na baraka 1000. Mgeni yeyote wa Kiislamu anapoingia katika nyumba ya Muislamu mwingine huingia na baraka 1000. Wa alfa rahma, na alafu huingia na rehema 1000. Wa ghafara Allahu dhunuba ahli dhalika albayt, na vile vile Wa hiyo nyumba iliyoandikiwa ni mgeni. Walau kanati dhunubahum akthara, hata iwapo madhambi yao ni mengi kiasi gani, hata iwapo madhambi yao ni mengi, min zabadi lbahri, ni mengi mfano wa mapovu ya baharini, wa waraqal ashjar, ama yawe ni mengi kama majani ya miti. Atahu Allahu ta'ala thawaba alfa shahida. Alafu Mwenyezi Mungu wale watu ambao kwamba wamejiliwa ni mgeni, Mwenyezi Mungu huwapa thawabu za mashahidi 1000. Wale watu waliokufa mashahidi, basi thawabu zao watu 1000 wao hupata, wale watu waliojiliwa ni mgeni. Wakataba lahu bikulli luqma, wakadhalika kila ule mgeni anapokula, kila tonge analolila mgeni, mwenyeji anaandikiwa kulliha dhaifi thawab alhujjat almabrur, unaandikiwa thawabu za hija mabrur. Kwanza unapata thawabu za mtu aliyokwenda hija, hija iliyokubaliwa. Kwa nini? Umemlisha mgeni, umempokea mgeni, umemfanyia kile. Angalia mema unayopata dhidi ya mgeni. Wa umrata maqbula, na vile vile unaandikiwa umra iliyokuwa makubuli. Wabana Allahu lahu madinata fil janna, mwenyeji alompokea mgeni pia vile vile kwa wema na akamtendea wema, anapata anajengewa nyumba peponi. Wa ikrama dhaifa kaannama akrama 70 nabiyya, wa man akrama dhaifa, na yule ambaye kwamba atamkirimu atamtendea wema mgeni, Mtume anatuambia fakaannama akrama 70 nabiyya, ni mfano wa mtu aliyewafanyia wema manabii 70. Mpaka pale Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia katika hadithi ambayo kwamba imetokamana na Abu Huraira ya kwamba idha mata ibn Adam inqata amaluhu, atapokufa mwanadamu hukatika amali zake zote isipokuwa mambo matatu. Ndugu zangu katika imani, tuwafanyie dua wazazi na vile vile tuwapende na majirani wakadhalika, na tuwafanyie na mema pia wageni wetu. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik wa ya musarrif alqulub sarrif qulubana ala ta'atik. Allahumma rabbana ighfir lana ma'a alwalidin warhamhuma kama rabbana saghara birahmatika ya dhal jalali wal ikram. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa afu minkum.